Naam, hayo ni huko Tanga. Tuangalie kuhusu upande wa taarifa nyingine ambapo Rais Dr. John Magufuli amewaalika wafanyabiashara wa Cuba na serikali ya nchi hiyo kuja kuwekeza katika uzalishaji wa sukari na kujenga viwanda vya kutengeneza dawa za binadamu nchini.
Rais Magufuli ametoa mwaliko huo hii leo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Cuba hapa nchini Jorge Lopez Tomo, na tupate taarifa zaidi.
Rais Dr. Magufuli amemhakikishia Balozi Jorge Lopez Tomo wa Cuba kuwa serikali yake itatoa ushirikiano wa kutosha endapo mfanyabiashara yoyote wa Cuba au serikali yenyewe ya Cuba itajitokeza kuwekeza katika uzalishaji wa sukari na utengenezaji wa dawa za binadamu, na kwamba licha ya Tanzania kuwa na mahitaji makubwa ya bidhaa hizo, kuna nchi nyingi jirani ya Tanzania zitanufaika. Halikadhalika, Rais Magufuli amesema serikali ipo tayari kutoa ardhi kwa mwekezaji yote kutoka Cuba atakayekuwa tayari kujenga kiwanda cha kutengeneza dawa za binadamu na vifaa tiba hapa nchini. Kwa upande wake, Balozi Jorge Lopez Tomo amempongeza Rais Magufuli kwa juhudi kubwa anazozifanya katika uendeshaji wa serikali na amemhakikishia kuwa Cuba itaendeleza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano mzuri na wa kihistoria uliopo kati yake na Tanzania, na ameahidi kuyafanyia kazi yote waliyoyazungumza. Pia Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa India hapa nchini Sandip Arya, ambapo Balozi Arya ametoa taarifa ya hatua zinazoendelea kuchukuliwa baada ya ziara ya Waziri Mkuu wa India Narendra Modi iliyofanyika mwezi Julai mwaka huu. Katika mazungumzo hayo, Balozi Sandip Arya amesema wawekezaji kutoka India wanaendelea na majadiliano na Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC juu ya utekelezaji wa mradi wa kusambaza gesi majumbani kwa ajili ya matumizi ya wananchi, na pia wanajadiliana na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi juu ya kuongeza uzalishaji wa mazao ya jamii ya kunde ili kulisha soko kubwa la mazao hayo nchini India. Kuhusu ujenzi wa kiwanda cha magari cha Tata, Balozi Sandip Arya amesema mchakato unaendelea na kwamba tayari wameonyeshwa eneo la kujenga kiwanda hicho lililopo Kibaha mkoani Pwani, na matarajio ni kuwa ujenzi wa kiwanda hicho utakamilika mwaka ujao. Kwa upande wake, Rais Magufuli ameelezea kufurahishwa na uwepo wa miradi hiyo itakayoleta manufaa kwa pande zote mbili, yaani Tanzania na India, na ametoa wito kwa pande zote kuharakisha majadiliano ili utekelezaji wa miradi hiyo uanze haraka. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.